Ni takriban mwaka mmoja sasa umepita toka mwanamuziki Rich Mavoko aachie project yake ambayo ilikuwa inaitwa Stamina. Aliachia Novemba 27, 2022. Kwa hiyo mwaka 2023 Rich Mavoko akaachia project yoyote. Sasa Rich Mavoko is back again na mwaka huu 2024 ameanza na project ambayo inakwenda kwa jina la Miss You. Imekuwa ni surprise kwa mashabiki zake kupitia kwenye digital platform zake, ambapo leo hii Rich Mavoko ameachia ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Miss You. Hii ni ngoma ambayo inahusiana na mahusiano, mtu ambaye anamnadi mpenzi wake, jinsi gani ambavyo anajivunia kuwa naye na mambo mengine mengi. So in short tu ni kwamba Rich Mavoko ameanza mwaka 2024 kwa project mpya inayokwenda kwa jina la Miss You. Unaweza ukaicheki pia kupitia digital platforms zote. Of course kumekuwa kuna maswali mengi sana juu ya kusuasua kwa muziki wa Rich Mavoko. Although kwamba Rich Mavoko ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mashabiki wengi sana nchini Tanzania, kabla hajawa kwenye lebo ya WCB, lakini kuyumba kwa muziki wa Rich Mavoko ni baada ya kutoka kwenye lebo ya WCB. We don't know actually what the reason, kwa sababu ukitoka kwenye lebo inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo umeviona wewe haviko sahihi, hivyo umeamua kwenda kujipambania mwenyewe. Lakini toka Rich Mavoko atoke kwenye lebo ya WCB bado hajasimama vizuri kwenye muziki wake na kuhakikisha kwamba anakonga nyoyo za mashabiki zake. Anaweza akatumia mwaka mmoja kuachia project nyingi, lakini mwaka unaofuata akakaa kimya, hatuoni show, hatuoni nini. Na kama nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwishoni au mwaka huu mwanzoni, Rich Mavoko alikutana na ile kasumba kwamba ya kupiga chaka tu chaka, kwenda kupiga show sehemu ambazo yeye sio hadhi yake kwa mujibu wa watu, kwamba Rich Mavoko sio kwenda kuzurura vijijini kupiga show kwenye majukwaa ya hovyo na vitu kama hivyo, kutokana na ukubwa ambao yuko nao kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini all in all, bado Rich Mavoko anahitajika kwenye muziki wa Bongo Flava. Ana deni kubwa sana la kulipa kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimwaminia kama yeye mwenyewe ambavyo anajiita Messi wa Bongo Flava. Hivyo anapaswa kutoa kitu ambacho kitakonga nyoyo za mashabiki zake. And we hope kwamba kwa mwaka huu 2024 basi Rich Mavoko atafanya kile ambacho mashabiki zake wana ndoto kuona akiendelea kukifanya kwenye muziki wa Bongo Flava.